Wawakilishi wadi wa kike katika bunge la kaunti ya Bungoma wametaka idara ya usalama na afya nchini kuharakisha uchunguzi dhidi ya ubakaji wa mwanafunzi aliyedhulumiwa kimapenzi katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Bungoma, wakisikitikia dhuluma hizo kukithiri. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi Evelyn Anyango, wameshutumu ubakaji huo wakisema kuwa ni kitendo cha aibu kufanyika hospitalini, wakitaka hospitali hiyo kuchunguzwa kwa kupeana video za CCTV. Wametaka kutupiliwa mbali kauli kuwa mwanafunzi huyo alikuwa zaidi ya miaka 18, wakisema kitendo hicho dhidi ya mwanafunzi ni kinyume cha sheria ya nchi. Mshukiwa Martin Wekesa alifikishwa mahakamani siku ya Jumatano na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000, kesi yake ikitarajiwa kusikilizwa tena tarehe 5 Novemba.
This student was lured into that act by that male nurse, and my word is, let the hospital cooperate with the investigating officers so that we can exactly know what happened. Tunataka wapeane CCTV hospital ni footage kutoka katika hiyo hospitali ili tujue kabisa ni nini ilitendeka. Mambo ya watu kusema ya kuwa mwanafunzi huyu alikuwa miaka 18 ama alikuwa miaka 20 ama alikuwa miaka 15, sisi kama kina mama tunasema tunakataa. Bora mwanafunzi yuko kwa uniform, apewe heshima yake ya kukua mwanafunzi.
Na tunataka kuambia pia IPOA tuhakikishe kwamba kusikuwe na compromise katika kesi hii, kwa sababu katika Bungoma County kumekuwa na visa vingi sana vya GBV, vya mambo ya rape, mambo ya kupea watoto wa shule mimba, na vitu kama hizi zikiendelea kukosa kuongelewa kwa ukali unaofaa, utaendelea kuumiza watoto wetu, na ile pale mbeleni hatutakuwa na watu wa kushikilia jamii yetu.
Kwanza hao wanatakana kuwa castrated. Mimi siwezi pembezana mtu kama huyo. Hao ndio wanaume wanaenda kuharibu watoto wengine, na hata haribu mmoja ataharibu watoto wengi sana. Sasa langu ni kwamba wanaume kama hao washikwe na wekwe ndani milele.
Na tunataka kusema ya kwamba minister wetu wa health, Mheshimiwa Duale, vile ulivyofanya uchunguzi na ukapata ya kwamba kuna hospitali zingine hazifanyi haki katika maneno ya SHA, tunataka kukuona katika hali kama hizi ili ukaweze kutoa uamuzi ulio sawa na uchunguzi, ili kama hospitali kama hizi zinatumika kuwa maficho kwa watoto wetu ili wakatumike vibaya na kuharibu destiny zao.